Newcastle United walikuwa wanapiga dhidi ya Sunderland, naweza kupata jeraha la kifundo la ama kipenda kifundo cha goti, yani kumaanisha kwamba ile ankle kifundi chake, na amekuwa nje. Hivyo basi wale ambao ni wakurugenzi na wasimamizi wa klabu ya Magpies ambayo ni Newcastle United wamesema kwamba wako tayari, wako kwenye mazungumzo ya wazi kabisa kuhusiana na mchezaji huyo, na kusema kwamba iwapo kuna mchezaji ama klabu yote ambayo inamtaka basi aweze kuchukua Joelinton ambaye amekuwa nje kutokana na jeraha lake. Katika safu ambayo ni ya kati tunaonekana mchezaji Guimarães ameweza kufanya vizuri, na wengi wanaona kwamba unajua Newcastle United na wachezaji wengi zaidi. Katika nafasi moja unakuta kwamba ina wachezaji zaidi ya wawili, unaona. Basi mmoja akiondoka, kunahisi kwamba ile pengo lake halitakuwa limeachwa vile, itakuwa inazibwa na mchezaji mwingine. Ndio maana klabu ya Newcastle United wanataka kutoka ama wamefungua ile mazungumzo ya kuwa wazi kuhusiana na Joelinton kuondoka. Hii leo usimamizi wa Newcastle United ukisema kwamba I say wangetaka sana mchezaji Trippier, Kieran Trippier asiondoke. Trippier amekuwa akihusishwa na klabu ya Bayern Munich ambayo inashiriki ligi kuu nchini Uingereza. Lakini katika mtandao wa Twitter wa Newcastle United nimeona akisema kwamba usimamizi na uongozi wa klabu ya Newcastle United anasema kwamba bana, tungetaka sana huyu mchezaji asiondoke katika kambi ya Newcastle United. Mwingine ambaye tunamzungumzia ni huyu hapa kuhusiana na fununu nzima, ni huyu ni mshambuliaji.